Mwendo wa saa 3. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba wakazi pamoja na watalii katika mji wa Diani ulioko katika kaunti ya Kwale kule kusini mwa pwani walishuhudia maonyesho adimu ya mbwa ambao walioshindana katika vitengo kadhaa ikiwemo mashindano ya kunyaka na kula soseji na kisha washindi kutunukiwa. Maonyesho hayo, mtazamaji, ya kila mwaka hulenga kukusanya fedha za kuwaokoa na kuwalinda wanyama. Mwanahabari mwenzangu ukanda wa Pwani alishuhudia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulikuwepo na vitengo kadhaa vya kushindaniwa.
In second place, it's Cleopatra and Catherine.
Vitengo vyenyewe vilivyoratibiwa kwa lugha ya Kimombo: Best Puppy, Best Small Girl Dog, Best Small Boy Dog na Best Rescue. Vitengo vingine vikawa Best Large Girl Dog, Best Large Boy Dog, Best Shaggy Dog na Best Veteran. Kilele cha mashindano kikawa fainali ya mnyakaji na mlaji bora wa soseji kati ya mbwa sita waliofuzu mchujo.
And best sausage eater, which is quite amusing because they all come in and we throw these pieces of sausages and they all catch. And the one that doesn't miss is the winner at the end. It's like a process of elimination. That's a fun game. We have loads of these prizes. They get first, second and third. We have puppies. We've got toys for all the puppies that come in. They'll have toys as well as prizes.
Nimeleta mbwa wangu anaitwa Lucy. Lucy nilimrescue, alikuwa ametupwa anateseka, nikamrescue, nikamtibu, nikamuokoa. Alikuwa akufe kabisa, lakini nikagharamika, nikamtibu, nikamtibisha na sasa amekuwa mzuri. She's now 1 year and I'm very proud to be with her.
Maonyesho haya yaliyo katika awamu ya sita yalivutia mbwa 50 na zaidi ya watazamaji 300 na yaliandaliwa na shirika la kutetea maslahi ya wanyama la Kenya Society for the Protection and Care of Animals. Waandalizi hawa walilenga kupata shilingi nusu milioni za kusaidia kuokoa na kuhifadhi wanyama.
Tell you a little bit about one of our rescues here, Mufasa. Hey, buddy. Here's Mufasa. He actually came to us. Oh, where's your papa going? He came to us completely emaciated. All of his bones were showing. He had tick fever and he was in extremely poor condition. So sometimes people think they want to own big dogs, but owning big dogs is a lot of vet bills and food bills. And so somebody just could not care for him. But once he came to us, he began to put on weight, started getting healthy, and we were able to find him an amazing home right here in Diani.
Kando na kuokoa wanyama, fedha hizo zitatumiwa kuwapa mbwa makazi bora.
What we do every time a dog comes in is we give those dogs an assessment. We look at their medical needs and we find out what's going to be a good home for them. Some of them need more rehabilitation, which would be training, an opportunity to be socialized, and then we actually do adoptions. So people come in, we have something that we look for compatibility. Is this a good owner for this dog? Then there's an application, an interview, and a home check. And that process is really important to make sure that dogs go to quality homes with people who love them and can care for them. And then there's an adoption fee that covers our minimal charges.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Unajua mtazamaji, ilikuwa nikisoma hii taarifa nikicheka kwa sababu niliipitia.